Mambo ya Mungu hayaji tu, hayaji tu. Mungu ni wa kanuni. God's a God of principles. Mwandishi mmoja akasema, God's not a theory. Mungu sio nadharia, ni halisi. Kwa hiyo kitu cha kwanza ambacho nimekiongea juzi na jana, kama kweli we are sincere, tuko serious. Asante sana msikilizaji wangu wa Radio Uzima na mtazamaji wangu wa Moses Magembe TV. Nimeendelea kupata mrejesho wako, asante sana. Nisikilize, kama kweli kanisa liko sincere, linamaanisha kupokea nguvu mpya, lazima kuna mambo ya msingi tunayotakiwa kuyafahamu. Na la kwanza ambalo ndio nimeliongea siku mbili, ni lazima tulijue kanisa na tukubali kuwa hilo kanisa. Wangapi wanaelewa hiyo sentensi? Kwamba ulijue kanisa na ukubali kuwa hilo kanisa. Ni rahisi sana kuongea habari za kanisa wakati wewe sio kanisa. Ni rahisi sana kuongea habari za Ukristo wakati wewe sio Mkristo. Na tuna wengi mpaka wahubiri, anahubiri habari za Yesu lakini Yesu hana. Anahubiri habari za wokovu na anawaita watu wanakuja mbele wanatubu, yeye Yesu hana wala wokovu hana. Hili ni tatizo, na mazingira hayo hayawezi kuleta mabadiliko, hayawezi kuleta transformation. Ninapofundisha wachungaji, kuna masomo mawili ya msingi sana kwa mtumishi yeyote, awe mwinjilisti, awe mchungaji, awe mwalimu, awe missionary, any. La kwanza ni hermeneutics, jinsi ya kutafsiri maandiko. Ya pili homiletics, jinsi ya kuandaa na kuwasilisha ujumbe au somo. Hermeneutics inakupa cha kufundisha au kuhubiri. Homiletics inakupa jinsi ya kufundisha au jinsi ya kuhubiri. Sasa moja ya kanuni muhimu sana, sema amena, kwa mwana homilia yoyote, kwa mhubiri yoyote. Ninapokuwa katika darasa la wachungaji, nikifika masomo haya mawili ninakuwa mkali sana, maana bila hayo masomo mawili huna wachungaji, huna wahubiri, na ndio kinachotutesa leo. Tunasema hivi, ujumbe wowote usioweza kubadilisha watu hautakiwi kuhubiriwa. Any message that cannot transform people should not be preached. Na la pili, mhubiri yoyote, mwinjilisti yoyote, whoever, yeyote anayesimama Mhubiri yoyote asiyeweza kubadilisha watu lazima aache kuhubiri. He should stop preaching. Kwa nini? Kwa sababu lengo kuu la kuhubiri Biblia, why do we preach the Bible? Nikikuuliza hilo swali utaongea mengi sana. Ili watu wamjue Mungu, ili watu sijui wafanye nini, ili watu waponye. It's right, lakini that's not a principal reason. Sababu kubwa ya kuihubiri Biblia is to transform lives, kubadilisha maisha ya watu. If people's lives are not transformed, hakuna sababu. Ni kubadilisha maisha, is to transform lives, kubadilisha maisha ya watu kutoka hali moja kwenda hali nyingine. Kama maisha ya watu hayabadiliki, kosa sio la Biblia, kosa ni la wale wanaoihubiri Biblia. Sababu Biblia ni neno la Mungu, haishindwi. Lakini kama kitabu kikiwa mezani, watu hawawezi kuanza kubadilika kwa kukiangalia kikiwa mezani. Watu hawawezi kuanza kubadilika kwa kukibeba tu kwenda nacho kanisani. Watu wanaweza kubeba hii Biblia huku wanavuta sigara, huku wanakunywa pombe. Na si kubeba tu, tuna walimu na maprofesa kwenye madhehebu ya Kikristo wanafundisha Bible knowledge huku anavuta kiko, huku anavuta tumbaku. Kwa hiyo lazima mlijue kanisa ni nini. Na niliongea jana na juzi, tukatafsiri kanisa, tukaangalia lugha ya Kiyunani, tukaangalia nini sio kanisa, na tukaangalia jinsi ya kulielezea kanisa ili lieleweke. Mambo matano sita tukaeleza. Kanisa ni la ulimwengu mzima, is a universal church, a Catholic church. Neno Catholic lina maana ya kanisa la wote, sio Roman Catholic. Roman Catholic ni dhehebu, kanisa Catholic ni kanisa la Yesu. Kwa hiyo lazima differentiate. That's a difference. Sasa hii ni shida. Nikasema tena, ni lazima uelewe mjenzi na msingi wa kanisa ni nani? Ni Yesu, sio Petro, ni Yesu, sio askofu. Yesu ndiyo mjenzi, Yesu ndiyo msingi. He's both the builder and the foundation. Ndiyo maana ni kichwa cha kanisa. Lakini pia tukasema kanisa lenyewe, Yesu analijenga kanisa kutumia kanisa. Kwa hiyo kanisa ni kazi na kanisa ndiyo kifaa. The church is both the task and the tool. Lazima vitu hivi vieleweke. Usije ukailinganisha kanisa na taasisi zingine. It's a different institution. Ni taasisi ya tofauti. It's a charismatic institution. Ukisema charismatic unafikiri vile vikundi vya charismatic. Not at all. Ni kitu kingine. Lazima ulielewe kanisa kwamba ni kanisa linaloonekana na lisiloonekana. It is both invisible and visible. Kwamba wote walioandikwa kwenye kitabu cha uzima hakuna anayewajua, Yesu ndio anayewajua. Kwamba makusanyiko haya Kama hili la Nara ni kanisa linaloonekana, na kwamba kanisa lisiloonekana ni sehemu ya kanisa linaloonekana, na kwamba mtu ili uwe salama lazima kwanza uwemo katika kanisa lisiloonekana. Hilo kanisa ndilo likuongoze usharika upi, kanisa lipi linaloonekana ujiunge nalo. Hatujiungi tu kijinga kijinga, na hatujiungi kwa kuzaliwa, kwamba nimezaliwa humu humu mimi. Dhehebu au dini sio kabila. Huzaliwagi na dini wewe. Uwe na akili sawa sawa. Unazaliwa Msukuma, unazaliwa Mkuria, unazaliwa Mchaga, unazaliwa Mchina, lakini huzaliwi Mpentekoste, wala huzaliwi Mruteri, wala huzaliwi Muislamu. Mnanielewa? Hongera binti yangu. Mnanielewa nyie wa Kristo wa huku Nara, wa Dodoma, mnanielewa? Listen to me you people. Mzaha ni mwingi sana sasa hivi makanisani. Ujinga ujinga tu. People speak nothing. Lakini pia uelewe kuanzia leo, kanisa dhehebu lolote likishindwa kulidhihirisha kanisa lisiloonekana, limejifuta lenyewe kwenye kuwa kanisa la Yesu. Dhehebu lolote, any Christian denomination, when it fails to reveal the invisible church, it deletes itself from being a church of Jesus Christ. Kwa hiyo ninapoongea madhehebu mengi yalishajifuta, yamebaki religious organizations, taasisi tu ya kidini na majengo na maendeleo na kuhudumia vilema na viwete and so forth. Lakini that's not a priority of the church. Yesu hajalisimamisha kanisa ili lilishe wenda wazimu na walio hoi hoi. That's not a priority. Yaani Yesu hajafa ili alishe viwete na viziwi. Kwanza kwa kanisa wanatakiwa kama ni vipofu waone, kama ni viziwi wasikie. Mwanza kutengeneza taasisi ya vipofu, wanatakiwa waone. Kama kanisa lina uhai, wanatakiwa wafanye nini jamani? Waone. Unawajaza kanisa saa ya ibada, yani mhubiri mzima saa ya ibada kila mmoja ameshikilia kipofu wake. Hapo mkitoka hapo, Yesu anaweza yote. Yesu anaweza yote. Aone kwanza huyo kipofu. Nilikuwa nahubiri mahali fulani, taasisi moja ya kidini ina kambi la vipofu. Sina maana ya kwamba ni vibaya, unikoti, lakini ninachokisema ni sahihi. Kwani Yesu anashindwa kuponya hata vipofu 30? Anashindwa kuponya hata darasa zima? Anashindwa? Atuulizana, anashindwa? Sasa eneo hilo nilikuwa mchungaji, nikashangaa sana. Nimeweka mkutano, kumbe taasisi ile ya vipofu hawaamini juu ya uponyaji. Ni taasisi ya kidini. Akatumwa mmoja wa viongozi, mtu muhimu sana wa dini, alikuja tena amevaa na mavazi yake. Wakamchagua kipofu mmoja kati ya lile darasa la vipofu aliyezaliwa kipofu. Walimchagua kipofu aliyezaliwa kipofu, sio aliyopofuka njiani, aliyezaliwa toka tumboni hana macho. Wakasema mpeleke. Sisi hatuna habari. Nguvu zikashuka, wakashangaa.
Yule aliyezaliwa kipofu akaanza kuona, akapiga kelele naona. Alafu akiangalia watu anacheka sana. Mwenzangu, nilikuwa na timu yangu kipindi kile. Wakasema, wakaniambia mzee, labda huyu mwenda wazimu. Nikasema hapana. Anasema ninasema naona. Muulizeni alipofuka lini? Toka kuzaliwa. Nikamwambia sikilizeni, kama ni toka kuzaliwa hajawahi kuona sura ya watu, vichwa vya watu, pua za watu. Kwa hiyo anaona maajabu. Na it is true. Baada ya kuminterrogate akasema yani ndio, kumbe watu wako hivi. Maana hajawahi kuwaona, ni binti tangu watu wazaliwa. Anashangaa, wengine warefu, wengine wafupi. Sasa ana enjoy kwa mara ya kwanza, anacheka. Yule kiongozi yule aliyetumwa kumleta akaja kaniona, akasema baba mchungaji, analia machozi, niruhusu nikalilete darasa lote kesho. Nikamwambia hima, na alisubiri hapo. Akaenda kwa mkuu wake akamwambia marufuku, sitaki. Na yule binti aliyepona wakamfukuza chuoni aondoke. Akaenda zake, alikuwa anakaa Image Image. Wakaniletea habari, nikasema ni sahihi kumfukuza. Akasoma ya wanaoona, hawezi kuendelea kusoma ya wasioona wakati ameona. Halafu nikashangaa, lile lililonishangaza ni kwamba wakagoma kuleta, na tulikuwa na nguvu nyingi sana, maana tayari kuna msukule, ule msukule wa kweli. Msukule wa kweli unaujua wewe, sio hayo mafundisho mnayoyasikia kipuuzi kwamba nafsi yako imefichwa, nafsi yako imefichwa. Si mnasikia hayo mahubiri, mnayasikia hamyasikii? Wangapi wanayasikia kwamba nafsi yako imefichwa, lazima tuitoe huko, tuikomboe? Mwenda wazimu kabisa. Yaani mtu anaongea hivyo is possessed kwanza, alafu hata ile akili ya kuzaliwa hana. Is a manipulator. Mtu ni sehemu tatu, ni mwili, nafsi na roho. Ikiondolewa nafsi yako ikafichwa, huwezi kuwa mtu. Utatembeaje nafsi yako haipo? Maana nafsi ndio moyo, the soul, the center of decision making. Kwa hiyo ni manipulative theories, nadharia za kumanipulate watu. Na watu wengi sana wanahangaika, nimefichwa nafsi yangu, nimefichwa. Umefichwa nafsi yako huku unatembea huna akili, huku unaongea, nafsi yako utasimama kwanza ikiondoka. Semeni amina. Wangapi wananielewa? Bwana wabariki sana. Amina. Amen. Kanisa, dhehebu, shirika la Ukikristo, maana naongea Wakristo, dini zingine sihitaji hata kuziongea, maana zilishapotea zamani zote. Dini yoyote inayomkataa Yesu imeshapotea, kwa sababu Yesu ndiyo njia na kweli na uzima, na mtu hata kwenda kwa Baba ila kwa njia ya yeye. Na Yesu peke yake ni Mwokozi. Na mtu akibisha anabisha tu, lakini ukweli Yesu yuko wa pekee, kazi zake za pekee, kuzaliwa kwake kwa pekee. Kwa hiyo hafanani na yeyote. Unaongea na Ukristo ambao sasa unapumulia mpira. Tena si unapumulia mpira Ukristo, Upentekoste sasa hivi ndio unaopumulia mpira. Ila Ukristo kwa ujumla uko mochwari. Sasa kama watu wanafungisha mpaka ndoa za jinsia moja, utasema kuna Ukristo hapo? Si ni mochwari. Wanafungisha ndoa za mwanamke kwa mwanamke madhabahuni, Na wanasoma maandiko, alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Anayeoa mwanamke, anayeolewa mwanamke, anayeoa mwanaume, anayeolewa, anayeoa mwanaume. Wameenda mbali zaidi, wanafungisha ndoa ya binadamu na mbwa. Anayeoa mtu bibi harusi mbwa. Na wanasoma alichokiunganisha Mungu mwanadamu asikitenganishe. Kama uelewi hayo, wewe uliye na simu janja, wewe Google tu a marriage of a man and a dog, watakuletea ndoa zote za binadamu na mbwa. Zimejaa. Na mwingine mwezi wa 8 sijui kuna ndoa ya binadamu na mamba imefungwa. Na amelishika litoto la mamba likubwa, ndio mke wake anaenda nalo, na wanampa zawadi watu ya kufunga ndoa. Dhehebu lolote likishindwa kulifunua kanisa lisiloonekana, hilo dhehebu limejifuta lenyewe kwenye kuwa kanisa la Yesu. Na hizi sentensi ninazozizungumza sio sentensi za Magembe, are theological statements ambazo ukizitafuta kwa wanazuoni, wasomi, wataalamu, wabobevu wa theology utazikuta. They are theological statements, not Magembe hizi. Bwana wabariki sana. Na wewe ukisema wewe umeokoka, kazi yako ni kulidhihirisha kanisa lisiloonekana maishani mwako. Tabia za kanisa la kweli la Yesu zionekane kwako. Ukishindwa, umejifuta mwenyewe kwenye kuwa sehemu ya kanisa la Yesu. Watu wanajifuta wenyewe. Na haina tatizo kubakia kanisa linaloonekana, haina tatizo kwa sababu kanisa lisiloonekana ni sehemu ya kanisa linaloonekana, kwa maana ya kwamba sio wote wanaoonekana wanaenda mbinguni. Oh, it's not a problem. Unaimba na kwaya, unapewa na uaskofu, sijui uangalizi, uchungaji, whatever, all those credentials and all those positions, wala hazina tatizo kwa sababu sio sifa za kuwa Mkristo. Uaskofu na vyeo vyote, they are not qualities of being a Christian. Ni vyeo vya uongozi. Tunaelewana? Tuko hapa kwenye kongamano kuambiana ukweli wote. Na kesho msikose. Kesho nitaingia kwenye historia ya kanisa. Nataka niliongee lote, vipindi vyote 7 vya kanisa na mikondo yote ya kanisa, ili nikupe picha, ili uelewe. Tunapohitimisha Jumapili uwe umeelewa. Uelewe hata huo Pentecost na Assemblies umeanzia wapi na mpaka sasa una hali gani. Nakukaribisha uliyeko redioni. Haitoshi tu kunisikiliza redioni, njoo kabisa kesho hapa Nara tuonane. Asante kwa kuendelea kusikiliza. Tukasema tena, kanisa ni kanisa linaloingiza na kutoa, is both inclusive and exclusive. Inclusivity and exclusivity of the church should be emphasized. Ni lazima ielezwe. Kanisa sio bahari ya Shamu inayopokea tu, pokea tu, pokea tu. Hapana, linapokea na kutapika. Linapokea wale ambao ni waaminifu, wanatulia ndani ya kanisa, na kila anayeharibika bila kujali cheo chake, bila kujali jina lake, bila kujali umri wake, bila kujali chochote alicho nacho, lazima aondoke. Lakini leo makanisa yamekumbatia watu wenye vyeo. Kuna siku nilikuwa nahubiri kwenye TV. Sasa mtangazaji, kipindi kile kulikuwa na shida ya mafisadi. Kulikuwa na mafisadi fulani waliibuka.
Kwa hiyo sasa kila mmoja, unajua tena likivuma jambo, watu wenye nafasi zao kila mmoja lazima ajitokeze naye achangie. Kwa hiyo asilimia yote kila mmoja analaani ufisadi, analaani ufisadi. Na wachungaji na maaskofu nao wakalaani ufisadi. Sasa yule mtangazaji mjanja sana akaniambia, wewe unasemaje? Gazeti hili hapa, maaskofu wenzako wote wamelaani. Tena mimi ananiweka kwenye maaskofu, mimi mhubiri wa injili tu. Haleluya. Wewe unasemaje? Sasa huo si uchokozi? Nikamwambia nakushukuru sana, sipingani nao wote waliolaani, lakini kwa viongozi wa dini siafikiani nao kuishia kulaani, siafikiani nao. Naungana nao kulaani, lakini siafikiani nao kuishia kulaani. Viongozi wa dini kama kweli wana dini wanatakiwa waende ng'ambo ya kulaani, kwa sababu hawa watu ni wazee wa makanisa makanisani mwao. Wanalaani mdomoni, Jumapili wanawapa pole. Sio sawa. Kama kweli laana yao hii ni kweli, makanisani wawafukuze au wawadiscipline. Kama hawezi kwa discipline, ni unafiki. Ni unafiki. Kwa wanasiasa is right, kwa watu wa nchi is right, lakini kiongozi wa kanisa hawa ni watoto wake. Hasa unaambia mtoto wako mwizi, na wewe unasema tu jamani nasikitika sana ni mwizi, unaishia hapo. Ni lazima uchukue hatua ya kumdiscipline mtoto. Hasa wanalaani tu viongozi wa kanisa, wanalaani tu mfisadi, lakini kanisani wanasema tumuombee mwenzetu ana kesi. Si wenda wazimu huo. Huo ni ufisadi mzito zaidi. Kwa hiyo I differ at that point kwamba viongozi wa kanisa hawatakiwi kuishia tu kuwalaani mafisadi, maana wanao makanisani, wengine ndio wanaokusanya sadaka, wengine ndio viongozi, wengine ndio wazee wa makanisa. Kwa hiyo wao wanatakiwa kwenda mbali zaidi, wawasaidie hawa watu waende mbinguni, wabadilike, tusikie wanawatenga, tusikie wanawashughulikia, kwa sababu hiyo ni dhambi. Tunalaani tu wenda wazimu. Na sasa hivi wananisikia. Kama ni fisadi na imejulikana kweli ni fisadi, ni lazima kula analaaniwa safi, kula na kesi safi, kanisani lazima ashughulikiwe, atengwe kwanza, atubu. Lakini kanisani ndio lizee la kanisa, kanisani ndio lenyewe linachangia na michango mingi kati ya hela lililo fisadi linajenga na kanisa. Sasa watu wanashindwa kulilaani, kulitenga, maana jengo lote kajenga fisadi. Jengo lote kajenga fisadi. Yaani hakuna mafisadi wanaojenga makanisa. Wapo wengi. Hakuna. If we are sincere kwamba ni kanisa, sawa, kuwalaani tunalaani kabisa, tendo lile life, lakini tulionao makanisani washughulikiwe. Sisi we must go beyond the cursing. Lazima twende zaidi ya hapo, kwa sababu sisi tunao makanisani. Kama wapo wako makanisani washughulikiwe. Hallelujah. Zaidi ya hapo, we are no longer preachers, we are just politicians. We are doing politics in the church. Kwa hiyo na sisi sawa tu tunafanya siasa kanisani. Na hata hivyo sio siasa. Maana sije kailaumu siasa. Siasa is very nice. Is a science, political science. Wameivuruga tu watu kuingizia vitu. Politics is a science. Na hakuna mtu anayeishi without policies. Ni kosa kabisa kuilaumu siasa. Ni watu wanatumia vibaya siasa. Ni watu wanatumia vibaya, yani huwa wanaondoka kwenye siasa, anajificha kwenye siasa, lakini hafanyi siasa. Hafanyi siasa. Mtu yeyote anayefanya purely politics, he must be very authentic. Kwanza inamtaka mwanasiasa sahihi, kwanza awe mzalendo. He must be patriotic. Na uzalendo maana yake awe tayari kufa kwa ajili ya nchi yake.
Lakini tunayo majamaa leo ambayo yako tayari nchi ife kwa ajili ya lenyewe. Haleluya. Huo ujumbe natuma kwa nchi. Sasa kanisa likiwa na mijitu ya namna hiyo litafika wapi kanisa? Bwana wabariki. Hapo ndipo nadhani tuliishia, na ilibidi niparudie, maana kuna wageni wengi wamekuja na wengine wanaendelea kuingia. Sasa leo nataka niende jambo la pili, viwango vya kanisa. Haitoshi tu kulielewa kanisa ni nini, lazima uelewe the standards of the church. Lazima tuelewe standards, viwango vyake, the standards of the church. Hiyo sasa ni sehemu ya pili, viwango vya kanisa. Haleluya. Amina. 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 Kwa hiyo somo bado nini? Kanisa. Namba moja, maana ya kanisa. Maana peke yake tumeiongea siku ngapi? Mbili. Sasa tunaingia jambo la pili, viwango vya kanisa, standards. Unaelewa kila nchi ili ifanye biashara nzuri ni lazima establish viwango. Ndio maana tuna Bureau of Standards, tuna shirika la viwango duniani la kuhakiki ubora wa vitu, ubora wa kila kitu, mpaka ndege, mpaka nini, mpaka meli. Yani bwana, kuna yani lazima vihakikiwe ubora, vinginevyo utamaliza watu. Watu wataleta vyakula kumbe vimeoza, kumbe vina infection. Utamaliza, utaua nchi. Standards, ubora. Amina, amina. Sasa nini viwango vya kanisa ni nini? What are the standards of the church ambazo tukitaka tujue hili ni kanisa safi, tunaangalia nini? Viwango. 1, 2, 3, viwango. Safi. Nani jina wewe? Melkizedek kabisa, jina zito, wonderful. Lakini majina hayana neno, hata ukiitwa mti mkavu. Maana iko hilo fundisho pia, si ndio? Kwamba majina mengine, jitu na akili zake linafanya semina ya maana ya nini? Ya majina. Leo unahudhuria hapo, lazima uwe akili ndogo. Mwongozi niliwaambia, mtu mmoja anabadilisha jina, alikuwa anaitwa Tabu. Sema yani kuitwa Tabu utapata shida, bora ubadilishe. Alikuwa anaitwa Masumbuko, anabadilisha, badala ya Masumbuko ni mwanaume, akasema nitakuwa Caleb. Maana Caleb ndio kati ya wale wawili wenye imani. Lakini neno Caleb maana yake mbwa. Sasa lipi bora, Masumbuko na mbwa? Au huelewi neno Caleb maana yake? Caleb maana yake mbwa, a dog. Sasa si bora Masumbuko kuliko mbwa? Wanacheka watoto wengine. Mimi Taabu, sawa, nitaitwa Debora, lakini Debora maana yake nini? Nyuki. Kwa hiyo unaitwa kanyuki. Viwango vya kanisa namba 1. Sasa ili tuvielewe viwango, amina, viwango vya kanisa vinaelezewa katika kitabu cha Matendo ya Mitume. Kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kinaelezea viwango vya kanisa. Na ufungue hapo tukimbie nacho. Kitabu cha Matendo ya Mitume.
Andika yafuatayo. Kitabu cha Matendo ya Mitume kinafananishwa na kitabu cha Mwanzo katika Agano la Kale. Kwa nini? Kwa sababu kitabu cha Mwanzo kinaelezea mianzo ya mambo yote, na kitabu cha Matendo ya Mitume kinaelezea mianzo ya mambo yote ya msingi katika kanisa. They are both books of beginnings. Katika kitabu cha Mwanzo tunakutana na mwanzo wa uumbaji, tunakutana na mwanzo wa mwanadamu, tunakutana na mwanzo wa dhambi, tunakutana na mwanzo wa ibada, tunakutana na mwanzo wa mambo mengi, mwanzo wa lugha, mwanzo wa mataifa, mwanzo wa kila kitu katika kitabu cha Mwanzo, hasa sura ya kwanza mpaka ya 11. Na kitabu cha Matendo ya Mitume kinatupa mwanzo wa vitu vyote ambavyo ndio viwango vya kanisa. Ili twende vizuri, kitabu cha Matendo ya Mitume kina namna tatu ya kukigawanya. Nataka kwanza nikupe muktadha. Kitabu cha Matendo ya Mitume ukitaka kujifunza kina namna tatu ya kujifunza kukigawanya. Sema amina. Sema amina. Moja, tunaweza tukakigawa kwa kutumia mstari wa ufunguo ambao ni Matendo 1:8. Lakini mtapokea nguvu akisha kuajilia juu yenu Roho Mtakatifu, nanyi mtakuwa mashahidi wangu, moja, katika Yerusalemu, pili, na katika Uyahudi na Samaria, tatu, na hata mwisho wa nchi. Kwa hiyo mstari huo unakigawa kitabu cha Matendo ya Mitume sehemu tatu kubwa. Moja, sehemu ya kwanza Yerusalemu, sura ya kwanza mpaka ya 7 ndio inazungumzia kanisa likiwa Yerusalemu. Pili, Uyahudi na Samaria, sura ya 8 hadi ya 12 inazungumza kanisa likiwa Uyahudi na Samaria, Judea and Samaria. Tatu, hata mwisho wa nchi, maana yake ulimwengu mzima, ni sura ya 13 hadi ya 28. Huo ndio mgawanyo mzuri kabisa. Lakini namba mbili, tunaweza tukakigawa kitabu cha Matendo ya Mitume kwa kufata viongozi wakuu, kwa kuangalia viongozi wakuu na yale walioyafanya. Na kwa kufata viongozi wakuu, kitabu cha Matendo ya Mitume kinagawanyika sehemu mbili kubwa. Moja, chini ya uongozi wa Petro, sura ya kwanza mpaka ya 12. Pili, chini ya uongozi wa Paulo, sura ya 13 hadi ya 28. Hivi vitu ni vya msingi sana, ndivyo vitakavyotusaidia kuelewa. Hili ni kongamano. Kongamano ni kujifunza, ni kuchimbua Biblia. Tatu, kujifunza kwa kuangalia hotuba kuu zilizoko katika kitabu cha Matendo. Kwa kuzingatia hotuba kuu, kitabu cha Matendo ya Mitume kina hotuba 24. Kwa hiyo ukizisoma zote hotuba utakuwa umekimaliza kitabu cha Matendo ya Mitume. 24 what? Sermons. Sema amena. Sema amen. Sema amena. Sasa kitabu cha Matendo ya Mitume ndicho kinachoweka viwango, mambo ya msingi katika maisha ya kanisa mpaka Yesu atakaporudi. Standards. Standards. Matendo ya Mitume. Kwa nini kinakuwa ni kitabu kinachoweka viwango? Kwa sababu kinaelezea historia ya kuanza kwa kanisa, kuendelea kwa kanisa na kuenea kwa kanisa duniani. Luka ameandika kitabu hiki kikiwa ni kitabu cha pili. Kitabu cha kwanza ni Injili ya Luka, inayoelezea juu ya maisha ya Yesu. Vitabu hivi viwili, Luka pamoja na Matendo ya Mitume, vinachukua 25% ya Agano Jipya. Luka ni mataifa pekee aliyeshiriki kuandika kitabu. Wengine wote walioandika ni Waebrania. Wako walioandikiwa recipients wasio Waebrania, lakini walioandika ni Luka pekee ambaye ndio sio Mwebrania, ni Myunani, is a Greek, na ni daktari wa watu. Wako kadhaa ambao hawakuwa Waebrania waliopokea, kama Ruth. Ruth ni Mmoabi na wengine kadhaa. Sema amina. Sasa tuanze. Naomba sasa tusome maandiko haya. Au andika kwanza maandiko haya. Andiko la kwanza kuhusiana na nguvu, Matendo 1:8. Andiko la pili, Matendo 2:1-4. Andiko la tatu, Matendo 8:16 hadi 21. Andiko la nne, Matendo 9:17. Unganisha na Wakorintho wa kwanza 14:18. Andiko la tano au la sita? La tano, eh? La sita. Ni la sita. Safi. Matendo 10. Hiyo ya 9:17 inaenda pamoja na Wakorintho. Kwa hiyo usihesabu, usitenganishe. Kwa hiyo ni 4, sawa? Ni 4, sawa? 5. Matendo 10:44 hadi 47. Haya, Matendo 6. Andiko la 6, Matendo 11, Matendo 19 1 mpaka 6. Matendo 19 1 mpaka 6. Kwa kifupi, kila ukurasa wa Matendo ya Mitume kuna Roho Mtakatifu. Ama anajaza watu, ama anafanya kazi.
Mfano Matendo 1 tunamkuta kwanza anaahidiwa, lakini pia anasimama na Petro wakati wa kuchagua mitume, Mtume Matia. Matendo sura ya 2 anashuka sasa kujaza watu wote na kuwajaza kila aminie. Matendo 3 yuko na Petro katika kumponya yule kiwete. Matendo 4 unamkuta yuko pamoja na kanisa wakati likiomba. 4:23 hadi 29 pakatikisika na Petro anaachiwa kutoka gerezani. Matendo 5 yuko anafanya kazi kupitia karama ya neno la maarifa kumbainisha nani? Anania na Safira. Matendo 6 yuko pamoja na mitume katika kuchagua mashemasi wa kwanza. Matendo 7 yuko pamoja na Stefano, kwanza akihubiri Sanhedrin na pili anaifia imani kwa mara ya kwanza, the first martyr of the church. Matendo 6 yuko, Matendo 8 yuko pamoja na Filipo, anaipindua Samaria yote, inamgeukia Mungu mpaka Simon mchawi anashika adabu. Sema amina. Na Matendo 9 unamuona Anania anakuja kumwekea mikono Sauli, jitu katili linabadilika na linajazwa Roho Mtakatifu. Matendo 10 unaona nyumbani kwa Kornelio, Petro anaongea tu, Roho anashuka. Matendo 11 unamuona yuko juu ya Agabo anaeleza mambo yatakayotokea. 12 yuko pamoja na nani? Yakobo anaifia imani, shujaa wa Bwana, na Bwana anafungua malango ya gereza. 13 yuko pamoja na kanisa la Antiokia katika kutenga nani? Mitume wa mishonari wa kwanza. Biblia inasema Roho Mtakatifu akasema na kanisa, nitengeeni Barnaba na Sauli kwa kazi ile niliyowaitia. Na wanaingia kwenye umisheni. 14 yuko pamoja na Paulo kule Listra, anapigwa mpaka anazimia. Usiku wa manane Roho wa Bwana anamfufua. Asubuhi wanamkuta yuko mjini anaendelea kuhubiri mwanaume. Hakuna sura ambako Roho Mtakatifu hayupo. 15 yuko pamoja na baraza la kwanza linapojadili juu ya tatizo la kanisa la Galatia, na wanaandika wanasema Roho Mtakatifu alikuwa pamoja na sisi. 16 yuko pamoja na Paulo kule Filipi, anaipasua ngome ya Kiyunani na anatikisa magereza yanafunguka, minyororo na katika akiwa jela, wakiwa wawili tu, Paulo na Sila. Usiku wa manane wanaimba katika roho mpaka gereza linafunguka. Alafu leo kanisa linasali siku zote, hata kapepo kamoja katikisiki. Hilo ni kanisa, ni kilabu? Na makanisa yanatakiwa yabinafsishwe, yafungwe, na wenye nayo warudie kazi zao za zamani. Hakuna sasa hivi kuambiana maneno laini. Huwezi kuacha watu waharibu kanisa ili kwa sababu ya matumbo yao wafunge virago. 18, 17, Roho Mtakatifu yuko pamoja na Paulo akihubiri Areopago mpaka watu wanapiga kelele kule Thesalonike, wanasema watu wale walioupindua ulimwengu wamefika huku nako. 17:6 kwa nguvu za Roho, pindua pindua, anaingia kuihubiri Athene, watu wanakusanyika, wanamsikiliza mwanaume anawaambia, nimepita pita katika mji wenu, nimekuta ninyi ni watu wa dini na ni watu mnaopenda sana mambo ya imani, na nimekuta katika moja ya mahekalu yenu mumeandika kwa Mungu asiyejulikana. Mimi nawaletea huyo Mungu mnayemwabudu ninyi bila kumjua. Wakashangaa sana, huyu mtu analeta habari gani? Akawaambia, yuko Mungu wa mbinguni asiyetengenezwa kwa mikono, asiyefananishwa na dhahabu wala miungu yenu mlio nayo.
Nguvu za roho nyingi. Wanamfanyaje? Wakasema muondoe, lakini mlete tena sabato nyingine. Mtu ukiwa na nguvu za Mungu, hata wasiokutaka watakutafuta. Nakwambia leo, ukiwa na nguvu za Mungu, hata wasiokupenda watakutafuta, hata wasiokutaka watakutafuta, hata wasiokuhitaji watakutafuta, hata wasiokutaka watakutafuta. Maadui zako watakulisha, adui zako watakuhudumia, adui zako watakuletea chakula, adui zako watakutetea na kukupa kazi. Usicheze wewe, kaa na Yesu. Unaweza ukamwona Daudi amepakwa mafuta na Samueli. Anapotafutwa na Sauli, alikimbilia wapi? Alikimbilia kwa Wafilisiti kabla ya Nayothi. Hiyo ya Nayothi, baada ya kupakwa mafuta pale Nayothi, wanamtafuta, akakuta hana pa kukimbilia. Hebroni wameshapeleka majeshi, akakimbilia kwa adui yake, kwa Wafilisti, akaenda kwa mfalme wa Gathi, akamkuta pale, wakamlisha, wakamtunza, na watu wakajua huyu sio yule aliyemuua shujaa wetu, ni yeye. Mfalme akasema ondoeni hapa, sitaki balaa. Wakamlisha. Unakaa kwa rafiki yako, kwa adui yako. Sisi ndio maana tuko salama. Awe adui au ananipenda, yani wewe utajisumbua tu, chukia mimi, penda mimi, yote kwangu sawa. Si ninayonisumbua. We nichukie, nipende, safi tu mimi. Yani ukinichukia umekuwa chombo cha Bwana. Ukinipenda safi, yote safi tu. Maana ukinichukia umempa Mungu kazi nzuri ya kugeuza mabaya yawe mema. Maana lazima mabaya yaje ili yageuzwe yawe mema. Hayo mimi niko safi. Lakini hayo hayawezekani mpaka uwe na nguvu za Mungu. Amina. Amina watu. Amen. Kwa hiyo ukiwa na nguvu za Mungu huna wasiwasi. Una raha tu wakati wote. Semeni amina. Sura ya 18, Roho wa Bwana yuko pamoja na Paulo, anaipindua Korintho, mji mbaya kuliko wote enzi zile. Neno Korintho Kiyunani Korinthiazo, maana yake uchafu. Anaipindua Korintho mpaka kanisa linazaliwa. 19 ndio usiseme yuko pamoja. Kwanza wale 12 wanajazwa, halafu anaipiga Efeso ndio ilikuwa mji wenye mungu mke mkubwa Artemi, na hekalu kubwa kuliko yote duniani, ambalo lilikuwa moja ya maajabu 7 katika ulimwengu wa kale, hekalu la Artemi. Na ndilo benki ya kwanza duniani, lilikuwa linatoa mikopo kwa watu binafsi na kwa nchi mbalimbali, hekalu la Artemi. Ndio maana watu wanapiga kelele masaa mawili, wanasema Artemi wa Efeso ni mkuu. Wakati wanapiga kelele, Paulo akainuka, anataka aingie katikati ya hiyo kelele. Anasema na haendi kugombana nao, lakini yeye anataka, nataka nione nguvu iliyo nyuma yao. Wana nguvu gani nyuma yao? Haleluya. Yaani anataka aingie naye na nguvu yake alionayo ya roho, akapambanishe na hiyo nguvu ya Artemi, aone nani nguvu ipi itapigwa chini. Napenda hiyo mimi. I like that. Amina. Amen. Napenda hiyo. Kwa sababu mwanadamu sio saizi yangu. Mimi akija, ninachopambana nacho ni nguvu iliyo nyuma yake. Hiyo ndio naitafuta, which power is behind him. Nikikuta ni akili yake mbovu, tunamwacha.
Maana ni wachache sana wenye nguvu ya halisi ambao unaweza kupambana nayo nyuma yao. Wachache, wengine ni akili yake bovu, unaachana naye. Amina. Nguvu iliyo nyuma yake, sisi tunapigaka hiyo nguvu iliyo nyuma yake. Pa! Amen. Amen. Amina. Amina. Sura ya ngapi hiyo? 19, 20 yuko Mileto. Sura ya 20 anawaaga kwa nguvu za Roho wazee wote wa makanisa. 21 tayari yuko Yerusalemu tena kujibu hoja kwa Sanhedrin. 22 na 23 yuko mbele ya mfalme Agripa. Mfalme Agripa alikuwa jeuri, lakini siku ile akabanwa, akawekwa kwenye kona. Kabla hajasema sawa, Paulo akatumia rhetorics, taaluma ya kuuliza maswali yasiyojibiwa. Umenisikia? Je, mfalme wa Agripa wawaamini manabii? Kabla hajakaa sawa akamwambia najua unawaamini. Alisimama Agripa akasema, unafikiri kwa maneno mengi utanifanya mimi kuwa Mkristo? Akaambiwa, ikiwa ni kwa mengi wala kwa machache, si wewe tu bali na wote wanaonisikiliza, nataka wewe kama mimi nilivyo. Akainuka akasema, Paulo, kusoma kwako kwingi kumekupa uenda wazimu. Akasema sawa, upuuzi wa Mungu una nguvu kuliko upumbavu wa mwanadamu. Kama ninao upuuzi unaonifanya majini yanikimbie, kama ninao upuuzi unaosimamisha viwete, kama ninao upuuzi unaonifanya niishi bila hirizi, kama ninao upuuzi unaonifanya nitamke neno majini yakimbie, basi huo upuuzi ni upuuzi mzuri. Acha niendelee kuitwa mpuuzi. Haleluya. Acha niendelee kuitwa mpuuzi. Semeni amina. Na wote mnaonisikiliza kwenye redio, semeni amina popote mlipo. Haleluya, wamesema amina. Amen. Na wale wa TV mnaoniangalia, semeni amina mpaka huko Uturuki. Dr. Samuel amina ameitika, yuko Uturuki. Sema amen. 24 na 25 yuko mbele ya nani? Mbele ya Felix liwali. Jamaa anataka rushwa, akatandikwa. Akaona sasa kuhongwa rushwa, Paulo hana mpango hata kidogo wa rushwa, ikabidi amuache gerezani. 26 Festo anaingia, anamsikiliza wakiwa na mfalme. Akasema, mtu huyu kama asingekata rufaa kwa Kaisari angeachiwa huru. 27 na 28 mwanaume yuko kwenye safari. Ile safari ya jitu limejaa upako. Amina. Linasafiri kwenda Rumi, alafu limetanguliza na waraka. Linawaambia na wiwa na Wayahudi na wiwa na Wayunani. Anawaambia kwa upande wangu mimi niko tayari kuihubiri Injili hata huko Rumi nako. Kwa nini anasema kwa upande wake? Maana wote wameogopa, wengine wamechinjwa, Petro amesulubiwa, Nathanieli amechunwa ngozi akiwa hai, wengine wameliwa na wanyama. Kwa hiyo wameikimbia Rumi wahubiri kwa ajili ya Nero. Lakini anasema kwa upande wangu mimi, on my side, na kuja huko niko tayari. Maana sionei haya Injili, kwa sababu ni uwezo wa Mungu uletao wokovu kwa kila aminiye, kwa Myahudi kwanza na kwa Myunani pia. Kwa nini? Kwa sababu haki ya Mungu inadhihirika ndani yake toka imani hata imani, kama ilivyoandikwa, mwenye haki wa Bwana ataishi kwa imani. Sema amina. Mwanaume akaingia kwenye merikebu, merikebu ikapigwa na dhoruba. Ilipopigwa na dhoruba akasimama, akasema msife moyo, hata kufa hata mtu mmoja. Na aliwaambia mwanzoni, msitoe merikebu, maana hatutafika, Shehena zote zitaondoka. Hakusikiliza yule nahodha, akili yake ilikuwa hana Mungu, akafikiri mfungwa wa kawaida. Kumbe yeye si mfungwa wa jela ile, ni mfungwa wa Kristo. Haleluya. Na anakwenda Rumi kwa misheni maalum. Unajua Mungu anaweza akatumia mambo negative, hasi, kutekeleza mambo yake. Watu wengi wanapenda chanya chanya, mambo mengine lazima lije ne jambo hasi. Acha kuogopa wewe. Umenisikia? Hivi wewe unafikiri Yusufu angeendaje Misri? Kwanza angekubali kwenda Misri kwa watu ambao ni nani? Najisi wa Misri, najisi kwa dini ya Kiyahudi. Lazima auzwe. Unafanya mchezo wewe, ukiona jambo fulani tu halifanani na mawazo yako unaanza kupiga kelele. Mungu anatumia vyote, hasi na chanya. Msikilize vizuri. Sema amina. Yo, Daudi asingekuwa mfalme bila Goliati. Yaani Goliati kwa Daudi ndio mtaji wa kuingia wapi? Ikulu. Kwani Danieli angeweza kuwaje waziri mkuu bila tundu la simba? Tundu la simba ndio limemfanya kuwa waziri mkuu. Shadraka, Meshaki na Abednego wanawezaje kuwa wakuu wa wilaya bila tanuru la moto? Wewe mara nyingi umezitupa mbali vyeo kwa kuona jambo baya umeanza kukemea, toka shetani. Shetani gani wewe? Wewe ni shetani anakujaje kwako? Shetani atoke, kwani tangu lini alikuja kwako? Kila kitu shetani, shetani, kila kitu. We, Mungu anatumia hata mambo ambayo ni mabaya. Kwa hiyo mhubiri mmoja alisema sio kila kitu kibaya ni kibaya, vingine ni vibaya vinakuja ili mema yatokee. Kwa hiyo kwetu sisi liwe baya au liwe jema haitusumbui. Iwe mbaya au nzuri haitusumbui. Nakwambia leo kama unataka kusafiri na Bwana, nakwambia uwe tayari. Lije baya wewe endelea, lije zuri wewe endelea, lije makwazo wewe endelea, wakutukane wewe endelea, wakuchambe chambe wewe endelea, wakudhihaki wewe endelea. Yusufu akasema kwa ndugu zake, msiwe na hofu wala wasiwasi, sio ninyi mlionileta huku, lakini Mungu aliruhusu kuwatumia ninyi kuniuza ili Mungu alete mema na kuokoa taifa kubwa. Sema amina. Sema amina. Kwani bila Hamani Mordekai angeweza kuwa waziri mkuu? Ilibidi apatikane Hamani atengeneze na mti wa kumsurubisha Mordekai, mlinda mlango. Lakini nini kimemwokoa Mordekai? Msimamo, alishikilia viwango, alikamata viwango moja kwa moja, hakuna kurudi nyuma. Akakamata viwango, akakamata viwango. Sikiliza nikwambie leo, katika safari ya mbinguni hatutishwi na matukio, hatutishwi na hali yoyote. Yani shetani hata afanyeje, tunajua mwisho wa wenye haki lazima ni mafanikio. Mwisho wa wenye haki lazima tupenye, lazima tupenye, lazima tupenye, lazima tupenye, lazima tupenye, lazima tupenye. Na katika kongamano hilo la hili lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye, lazima upenye. There is a breakthrough. Semeni amina. Semeni amina. Lakini ili uweze kupenya, nguvu, nguvu, mijitu ya nguvu, mijitu yenye nguvu. Haleluya. Maana vijana wenye nguvu, mabinti wenye nguvu. Yani shida, yani hawapo watu wenye nguvu. Mijitu yenye nguvu za Mungu. Naposema nguvu sio za ugali na sembe, nasema nguvu za Mungu. Mijitu yenye nguvu za Mungu. Ndio hao wamepungua sasa hivi. Mijitu yenye nguvu za Mungu, vijana, nguvu za Mungu, wanaoweza kumwambia shetani fanya ufanyalo.
Lakini hapa hupiti. Wanaoweza kumgomea shetani hivi huku anaangalia, wanamwambia hapa hupenyi hapa. Tunataka mijitu yenye nguvu za Mungu. Na wiki hili upokee nguvu. Yaani wewe na kuangalia wewe unapata nguvu yako kadude kanako kusumbua sijui kajaribu unakwenda kukakung'uta. Bwana Yesu, safisha hilo wingu sasa. Hawa watoto hapa ndani wasisumbuke. 1 minute. Pepo ondoa wingu. Haleluya. Haleluya. Mungu alitutendea muujiza Manyoni. Siku tatu. Nimemwambia Yesu siku tatu. Ya kwanza wingu likaja, nikamwambia Yesu ondoa wingu, likaondoka. Siku ya pili ondoa wingu, na siku ya tatu ilikuwa mbaya sana. Nikamwambia Yesu ondoa wingu, likaondoka. Yesu anaweza. Lilitisha wingu lile. Kwa hiyo hata sasa Mungu ameshaturehemu. Siogope.